Maandiko matakatifu yametuhusia kwamba kilichozaliwa na mwanamke basi siku zake za kuishi duniani ni chache sana, na tena zinaweza kuwa na mateso ndani yake. Maisha ya kudumu yapo ukishakuwa umeondoka duniani. Leo tuko hapa Sinza, nyumbani kwa msanii nguli Grace Mapunda ambaye hatunaye tena kwenye uso wa dunia. Lakini wewe ni mwanataaluma kwa maana ya habari, lakini pia uko kwenye kiwanda cha sanaa, maana kumezungukwa na watu wa sanaa kwa kiwango kikubwa sana. Taarifa ya msiba ama taarifa ya kifo cha Grace Mapunda ilikukuta ukiwa wapi na nini ambacho kilikuja kichwani haraka baada ya kupata taarifa ya kifo chake?
Kiukweli kabisa, cha kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwa maisha ya Grace Mapunda. Na kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yeye ametangulia, hatujui sisi kesho yetu itakuwa ni ipi. Kiukweli msiba wa Mama Grace Mapunda, yeye ndo nimeamka asubuhi. Unajua siku hizi simu zinatulemaza, ukiamka unaanza kuangalia simu. Unaona? Nimeangalia kwanza nikaona mtu wa kwanza kaposti. Unajua siku hizi simu watu wana haki sana simu, kwa sababu ikahakiwa au nikasema kwa sababu siku hizi unaweza ukaamka tu ukaambiwa kwamba mtu fulani amekufa, kumbe sio kweli. Watu tu wanatafuta kike. Nikasema hapana, japo najua kufa kupo. Na kingine pia ambacho huenda kilifanya nisiamini kwa haraka, tunajua vifo vya ghafla huwa vinashtua zaidi, japo kufa ni kufa tu, lakini kile cha ghafla sana kwa hujasikia anaumwa, hujasikia labda kapata ajali, yani ile tu unaambiwa tu kwamba amekufa, yani ghafla unashtuka sana. Sasa lakini baada ya kuendelea kuangalia magrupu unaona baadhi ya wasanii wenzake. Kwa hiyo nikakaa chini vizuri sasa nikutafakari, nikasema kifo kipo, tunajua kifo kipo, ila kutangulia yule ambaye unayemfahamu, ambaye mmezoea, mnaongea, mnaonana, mmefanya kazi mbili tatu, mnacheka, inauma zaidi, umeona, inauma sana sana kiukweli. Nilishtuka mno sana sana sana, yani mpaka sasa hivi nakosa neno zaidi la kusema, lakini kiukweli mpaka nimekuja hapa ndo naamini kama kweli Mama Grace amefariki.
Kwa vijana wasiofahamu, wewe wakati wa uhai wa marehemu, wewe na yeye mlikutania wapi? Yaani ukaribu wenu ulianzia wapi kwa story fupi?
Mimi na marehemu kama ambavyo ilivyo kawaida, mimi nimefanya sana vipindi vya burudani kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana wasanii wa movie, wa muziki wasipite kwangu, kwa wale ambao watu wanawafahamu na nini, na kutokana na nature ya kazi yangu ilikuwa lazima kila msanii ambaye naona huyu ana kitu kwa jamii lazima nitamfanya naye kipindi na nini. Kwa hiyo Mama Grace nilifanya naye vipindi vingi mno, ni kuanzia vile anaanza, kwa sababu sijui alinikuta au nilimkuta sikumbuki, kwa sababu na mimi nimeanza zamani 2002. Unaona? 2002 nadhani alinikuta na hisi hivyo. Kwa hiyo alikuja watu kwamba kuna mama anayebeba husika mzuri sana, anaweza kama sini za kulia analia kama, yani unajua ni vile kwamba ni kweli kati ya wamama ambao walikuwa wanaweza kuvaa uhusika wa aina yoyote ile, hiyo ya kijijini, hiyo ya kulia, ya kucheka, ya kupati. Kwa kweli Mama Grace alikuwa ni msanii wa kipekee sana. Kiasi kwamba mtu ukisema nani ataziba pengo lake, sio kweli. Yeye alikuwa na vitu vyake. Anaweza akatokea mwingine wa mfanano wake, lakini sio ile halisia kabisa ya kwake. Kwa hiyo nilifanya naye vipindi vingi na tulikuwa tukionana, tunacheka, tunaongea, tunabadilishana mawazo. Ni mtu ambaye alikuwa ni social kwa kila mtu, haijalishi umri wake, haijalishi nini, kwa vijana wa, yani vile mnajichanganya, yani alikuwa ni mtu tu wa kujichanganya, hakuwa na maringo.
Kiwanda cha filamu Tanzania kimempoteza msanii wa daraja gani? Kwa kweli nafikiri tumepoteza samaki mkubwa kwa kiwango gani?
Yani kama ni daraja basi la A, na kama ile A ingekuwa kuna nyingine inaanza basi yeye ndo angekuwa, kwa sababu ni msanii wa muda mrefu. Wapo wasanii wa muda mrefu, waigizaji wamepotea, kina mama mama wamepotea, lakini yeye aliweza ku maintain status yake pale pale kutokana na ubora wake wa kazi. Na vile vile naamini kabisa nidhamu ndio inamfanya pia mtu anadumu kwenye kazi yake, kwa sababu sasa hivi ukiangalia wasanii ni wengi sana, kila kukicha, iwe muziki iwe filamu, wanaibuka kutokana na kwamba sasa hivi wameona sanaa ya aina yote imekuwa ni biashara, na kila mtu anakwambia nina kipaji cha kuigiza. Kwa hiyo kupata hata ile Nani sini inakuwa ni ngumu. Wapo watu wanalalamika hatupati, wasanii wa zamani wanalalamika hatupati, watu wanachukua sasa hivi, lakini Grace ni wa zamani, lakini bado mpaka leo hii tulikuwa tunamuona katika filamu tofauti tofauti, tamthilia tofauti tofauti. Nadhani ile pia imemjenga nidhamu, imemjengea nidhamu na ubora wake wa kazi.
Nje ya maisha sana yake, yani wakati mnakutana wewe ukiwa nje ya mic ama nje ya kamera na yeye akikutana kwenye nje ya kamera yake mkiwa kwenye kawaida, ni Grace Mapunda ni nani nje ya sanaa ambayo sisi tulikuwa tunamuona analia, anaigiza vizuri, ni mtu wa namna gani? Alikuwa mtu wa namna gani?
Grace Mapunda mimi nishakutana naye sehemu nyingi nyingi. Mara nyingi mnakutana katika sherehe sherehe, unajua sherehe labda misiba kama hivi ambavyo tumekutana hapo, lakini mkikaa ndani ya dakika 2 unamuona kabisa huyu ni mtu wa aina gani. Umeona, ni mcheshi sana, ni mtu ambaye yeye alikuwa anajua sana, lakini unamuona kabisa kwamba anahitaji kujifunza kitu kwa mwingine. Umeona, mchangamfu, yani hakuwa ni yule mtu wa kujisikia, si labda wa kuvimba kuvimbiana kwamba mimi ni star vimbe si nini. Yani kwa watu wanajichanganya na watu, yani mtu ambaye tu alikuwa yuko yani free kwa kila mtu, hakuwa na maringo ya aina yoyote, alikuwa mcheshi sana.
Neno kwa familia yake?
Kwa familia, msiba ni mzito sana, hasa kwa watoto wake. Ni ngumu sana kwa kusema sasa hivi watakaa sawa kwa sasa, japo ipo siku watasahau, lakini hawawezi kumsahau kabisa mama yao. Bado msiba ni mzito, machungu mengi sana moyoni mwao wanayo. Kikubwa zaidi ndugu jamaa, kuwafariji tu wale wasiachwe, wafarijiwe, familia ifarijiwe sana sana. Watasahau, lakini si kwa sasa hivi, ni ngumu sana. Wasanii pia wamuenzi mama kwa yale mazuri yote ambayo ameyafanya, waige mifano yake, kwa sababu yeye amedumu kwa muda mrefu na bado alikuwa anacheka na kila mtu, anaheshimu kila mtu na anaheshimu pia kazi yake. Na siku zote ukiheshimu kazi yako, basi utadumu nayo kwa muda mrefu na utafika mbali na utapata kazi nyingi zaidi kutokana na heshima yako.
Tukumbushe majina yako kamili.
Naitwa Sauda Mwilima.
Sema ya kazi.
Mtangazaji.
Asante sana.
Asante.